Naisikia Neverland Lodge nikaa najiuliza ndoli nini? Kumbe ni sehemu ambayo unaweza ukapumzika vizuri. Kwanza mazingira yameandaliwa katika mfumo mzuri kabisa. Yaani nikaa najua ni padogo tu pamejibanabana, kumbe ni pakubwa namna hii. Parking, unapaki magari, unakaa kabisa kama uko nyumbani, kumbe uko sehemu ya kupumzika. Jamani, Neverland Lodge yani imetengenezwa katika mfumo mzuri kabisa, na tutatu hili hapa, mkikaa hapa unapata ka upepo baridi kabisa. Unafika tu reception unahudumiwa vizuri na ka upepo huku kana ku puliza puliza, yani mpaka mtu unachanganyikiwa, unaweza usiende kulala huko ukalala tu hapa hapa. Alafu kingine, mhudumu anapokuwa ana shida na mtu aliyoko kwenye vyumba, so mpaka agonge gonge mamilango, jamani, ni kubonyeza tu hapa unasikia krrrr. Sitaki mengi, njooni ndani.
Yaani posa amekula. Halafu mke tunayemhitaji hataki kutoa.
Hataki.
Na vitisho juu.
Panga, panga mzee, panga.
Panga.
Panga linang'ara namna hii.
Inawezekana yule Biminzi hanifahamu vizuri katika hichi kijiji cha Wazabanga. Nataka nikuhakikishie mjumbe.
Naam.
Hapa amepamia. Hichi kijiji cha Wazabanga nimekiweka hapa kiganjani mwangu. Na naamini hawezi kunisumbua yule Biminzi. Kwanza yule ni mwanamke. Yule ni mwanamke tu. Atake yule binti tutaoa, asitake tutaoa.
Safi. Safi.
Na kitu kingine, mimi sihitaji ile posa tuliyopeleka kule kwamba irudi. Sina shida na ile posa. Sisi tuna shida na mke. Na kama ataona vinginevyo, hataki yule mjukuu wake asiolewe katika mji wangu, basi aolewe yeye.
Safi. Safi kabisa. Na hii bwana ndio dawa ya dharau.
Ndio.
Haiwezekani mjumbe wa serikali ya kijiji anatolewa mbio na panga. Mdogo wake mzee Moto anatolewa mbio na panga. Hii inamaanisha hata kama ungekuwa wewe mzee Moto ungetolewa mbio na panga vile vile.
Ndio. Ni kweli. Kama nyinyi tu imefikia hatua hii, mimi kwangu angeshindwa.
Ashindwe wapi?
Lakini nataka niseme kwamba mimi kwangu hawezi. Kategile mdogo wangu, usiwe na shaka. Mjumbe, ondoa mashaka.
Naam.
Niwatoe hofu kwa kile kilichotokea cha nyinyi kufukuzwa na mapanga. Nitakula naye sahani moja.
Yaani hivyo tu ndo anakuacha?
Mama, ni hivyo tu, hamna sababu nyingine.
Mbona mimi sijaona sababu ya msingi ambayo inafanya Maganga mpaka akuache? Kwa hiyo Maganga aligeuza mwili wako ni sehemu ya kufanyia mazoezi, si ndio? Hivi Maganga anajua ni mashamba mangapi au ng'ombe ngapi ambazo mimi nimezikataa kuheshimu mahusiano yako wewe na yeye, nikijua ipo siku atakuoa na kukufanya kuwa mke wake. Alafu leo kirahisi rahisi mnaniambia kwamba Maganga amekukataa. Yaani amekukataa vipi yani?
Mdogo wangu. Kwa dalili zinazoonyesha mwaka huu inaonekana mvua itakuja mapema.
Hali ya hewa naiona nzuri sana.
Hali ya hewa ni nzuri sana. Ila usiku joto.
Joto halizungumziki. Kila sehemu joto lipo.
Joto kubwa sana.
Da, ngoja tujiandae.
Tujiandae tu.
Makao ni kilimo tu kwenda mbele.
Ni kulima tu, ni kulima tu. Ni kulima tu.
Ila kuna muda nawe kaka waga mvivu.
Mie? Kwenye kulima ukiingiza uvivu kwenye kulima. Na familia hii.
Haya wewe. Maganga uko sharp? Hauchelewi kwenye kula wewe?
Unajua kwenye hichi kijiji wakikuona umevaa kanda mbili wanajua na kichwani nako ni kanda mbili. Sasa huyu mjinga nitamuonyesha. Siwezi kukubali Maganga akuache hivi hivi, labda sio mimi.
Jana wangu Maganga.
Naam baba.
Hivi ikitokea swala lako la wewe na Pendo kuoana lishindikane, shindikane kabisa, itakuwaje?
Hapana baba, haiwezi katokea. Pendo akatae kuwa na mimi, wala sifikirii. Maana vijana wote wa kijijini hapa nimeshawapa honyo. Yoyote atakayekaa kumsogelea Pendo, kichwa chake kitakuwa lali yangu. Na sifikirii kama Pendo anaweza akakataa kuolewa na mimi.
Ni sawa, lakini pamoja na hayo mimi nimesema endapo yani wewe swala lako la kumuoa Pendo litashindikana kabisa, atakataa, itakuwaje?
Naomba usilie. Sawa? Usilie. Hii kesi niachie mwenyewe. Nitamkomesha yule mjinga. Na ana bahati hajakupa ujauzito. Angekupa ujauzito, huo ujauzito ungehamia kwake na angezaa chura. Usijali mwanangu. Maganga kuna kitu kitampata. Labda sio mimi. Labda sio mimi.
Yaani sidhani. Na hata kama ikitokea Pendo kaniacha ama imekataa kuolewa na mimi, na mimi sioni sababu kukaa hapa kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Ni bora nijiue nikajiporomoshe kwenye mamawe huko nipoteze tu maisha. Siwezi kukaa ambaye mtu ninayempenda kanikataa. Nikae liweje? Mami furaha yangu Pendo. Sasa namwachaje Pendo? Napata kabisa na hamu ya kula.
Unajua Pendo, yaani utakuja kuleta maafa makubwa sana hapa kijijini. Yaani utakuja kufanya vijana wa hichi kijiji wauane.
Sidhani. Una maana gani kusema hivyo?
Unajua Maganga anavyotishia amani vijana wa hichi kijiji. Yaani anasema kwamba kijana yoyote atakayekutwa amesimama na wewe, yaani atamchana chana mapanga.
Hivi huyu Maganga ananitaka nini mimi lakini? Au lengo lake tu achafue jina langu kwenye hichi kijiji, si ndio? Hizo habari zake za kuzuazua na kutangaza kwamba mimi si ni mchumba wake, mara mke wake, zinatoka wapi? Yaani angejua simpendi, simtaki, simfikirii na wala haitokuja kutokea mimi kuwa mke wake kwenye hichi kijiji.
Kaka, umeona kazi?
Nimeiona. Ni kazi kweli.
Kazi kubwa. Kazi ipo. Na ni kazi haswa.
Sasa huu ndo muda wako wa kuonesha makali yako. Mimi nakuamini sana kakaangu. Hatuwezi kufeli kwa mtoto wa kike. Biminzi aje avuruge familia yetu. Hivi inawezekana kweli? Jamani. Bwana yule ni mwanamke. Na ninavyojua mimi mwanamke ni sana mtoto mdogo. Hawezi kuja kuichezea familia yetu kijinga kijinga tu hivi. Na sisi kama wanaume tutakubali. Ah, wapi.
Mdogo wangu Kategile, mimi mzee Moto sipo tayari kumpoteza kijana wangu hivi hivi namuona. Eti kwa sababu ya mpuuzi mmoja tu yule Biminzi kule aniletee heka heka ndani ya nyumba yangu. Kijana wangu ninavyompenda. Hapana, sipo tayari kwa hilo. Sipo tayari kwa hilo. Hapana. Mimi nitamfanyia kazi kama ulivyonisisitiza mdogo wangu. Mimi yule bibi nitamfanyia kazi mpaka hili jambo liwezekane.
Hapo nimekuelewa sasa. Na hayo maamuzi umeyatoa ya kiume. Sasa nakuona kaka mwenye busara.
Yaani lengo lake tu anichafue mimi. Nadhani anijui.
Kumbe Maganga anajisifia hapa kijijini kuwa Pendo ni mtu wake, Pendo ni mke wake, na kumbe Pendo mwenyewe hamtaki. Huyu Maganga huyu.
Ndio hayo anasema katika hichi kijiji, maana anajigamba huyo. Yaani wewe acha tu rafiki yangu.
Sasa hizi jamani.
Ehe, afadhali hata nimekuona Mgulu. Nadhani uko karibu sana na Maganga.
Ndio.
Na bila shaka nina imani nitakachokutuma utamfikishia.
Ndio, wewe niagize tu nitafikishia.
Sasa mwambie hizi habari zake za kunisambaza mimi hapa kijijini kwamba mimi ni mwanamke wake, sijui mke wake. Mwambie zitamgharimu. Tena mwambie simtaki, simpendi, simuhitaji na wala haitakuja kutokea mimi kuwa mke wake. Na siwezi kuolewa na mtu yoyote ndani ya hichi kijiji. Naomba umfikishie. Tena mwambie anikome na asikae tena kunitamka kunichafulia mimi jina langu hapa kijijini kwamba mimi ni mke wake.
Hilo tu. Hata usijali Pendo. Litafika kama lilivyo. Tena taliwekea ndimu, taliwekea limau ili lipendeze zaidi.
Au utamuogopa?
Mimi? Hii, ujue sio Mgulu. Nawaambia kabisa, ujue sio mimi. Hatuli kwa raha hichi kijiji, hatulali kwa raha. Pendo, Pendo mke wangu, Pendo nampenda, Pendo ananipenda, na kumbe Pendo mwenyewe hamuhitaji. Tamuonesha huyu mjinga. Nimwogope mpumbavu mmoja? Ni lazima nitafikisha kama yalivyo. Mjinga huyu.
Hivi Tabu, unaweza kujua sababu hasa ya Mwajuma na Maganga kuachana? Kwa sababu mimi sababu anazoniambia hata sizielewi. Naona kama ananificha jambo hivi. Wewe kama rafiki yake labda kuna kitu ameshawahi kukuambia.
Kiukweli mama, Nimejaribu kadri ya uwezo wangu kumuuliza Mwajuma shida ni nini au tatizo ni nini. Mwajuma aliniambia yeye hana shida yoyote wala tatizo lolote na haelewi shida ni nini, ila mwenye matatizo hasa hasa ni Maganga.
Hivi huyo Pendo ni nani?
Pendo si yule mjukuu wa Bibi Minzi.
Bi Minzi huyu hapa? Kwa hiyo yeye ndio yupo kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya watu, si ndio? Sasa nitamuonyesha.
Hapana mama, Pendo hana matatizo yoyote na hana kosa lolote, bali chanzo cha hayo yote ni Maganga mwenyewe, kwa sababu Maganga anamlazimisha Pendo kuwa naye kimahusiano, lakini Pendo hampendi.
Kwa hiyo Maganga ndo anamtaka Pendo, sio Pendo kuwa ndo anamtaka Maganga. Basi sawa. Sasa hili tatizo niachie mimi. Sawa?
Sawa mamangu.
Haya, mimi natoka.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Na mimi na imani haya maembe ndio anafanya hichi kijiji kinakuwa kinapendeza.
Bwana Maganga, mambo ni aje?
Safi. Karibu tukae.
Jamani za saizi.
Mbona cheka sana mdogo wangu, vipi?
Unajua hichi kijiji cha Wasabanga kina mambo, kina watu wa ajabu sana. Sikuwahi kupata kuona. Yaani unakuta mtu mkubwa lakini akili hana.
Wapo.
Wapo. Maganga. Hapa kijijini umetukosesha raha. Hatuli, hatulali. Na umetupa masharti kuhusiana na Pendo. Ingalikuwa Pendo mwenyewe kasema hakutaki na wala hakupendi. Uongo? Pendo umemfuata mara ngapi kujaribu kumwambia lakini anakukataa. Sasa kanituma, kaniambia nikufikishie. Pendo hakutaki, hakuhitaji na wala haji kufikiria kuwa na wewe kwenye maisha yako. Futa na ukome kabisa kuwa unamtangaza kwa watu eti kuwa Pendo ni mtu wako. Uongo. Uongo.
Acha upumbavu.
Pendo ana wewe. Na leo unakuja unajisifia eti kijiweni hapa. Oh, Pendo mimi ananipenda na msimkaribie shemeji yenu. Maganga, wewe ni mtu mkubwa lakini akili huna.
Acha ujinga wewe.
Sasa endelea kumfuatilia, kasema utakiona cha mtema kuni. Koma kabisa.
Wewe dogo wewe ufahamu chochote.
Wewe unasemaje? Ni kweli Pendo anakupenda au ni kweli Pendo hakupendi? Hem, niambie kitu gani ambacho sikifahamu?
Pendo ananipenda kuliko unavyofahamu wewe.
We. Pendo kaniambia mwenyewe kwa kinywa chake na nimemkuta pale kisimani. Pendo hakutaki, hakuhitaji na wala hatarajii kuja kuwa na wewe, mjinga mmoja mpumbavu ambaye unatunyima usingizi.
Wewe mtoto usinitanie mimi, sawa?
Unawezaje kujisifia? Yaani unawezaje kujisifia wewe? Nini? Eti nini? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Nakwambia hivi, kwa taarifa yako wewe, mimi sikuogopi wewe, simuogopi baba yako, yala simuogopi mtu yoyote kwenye hichi kijiji zaidi ya Mungu. Na nakwambia hivi, wewe Maganga, huwezi ukanifanya chochote kile zaidi ya Mungu peke yake. Mbwa wewe. Huyu ni mwehu huyu, msiwe mnamfuata. Huyu hanitishi sasa hivi wala hanibabaishi, mjinga huyu.
Sawa, mimi ni mweu. Mimi ni mweu.
Wewe unasemaje?
Ngoja tu.
Wewe unatakaje?
Nataka nikuoneshe mimi ni mweu ama wewe ndio ni.
Tutaoneshana ukenge. Jinga mkubwa wewe. Nenda huko. Ili jamaa jinga hili. Jinga. Unajisifiaje kwa mwanamke ambaye hakupendi? Mwanamke hakutaki hata kidogo.
Nilikuwaga naisikia Neverland Lodge nikaa najiuliza ndoli nini? Kumbe ni sehemu ambayo unaweza ukapumzika vizuri. Kwanza mazingira yameandaliwa katika mfumo mzuri kabisa. Yaani nikaa najua ni padogo tu pamejibanabana, kumbe ni pakubwa namna hii. Parking, unapaki magari, unakaa kabisa kama uko nyumbani, kumbe uko sehemu ya kupumzika. Jamani, Neverland Lodge yani imetengenezwa katika mfumo mzuri kabisa, na tutatu hili hapa, mkikaa hapa unapata ka upepo baridi kabisa. Unafika tu reception unahudumiwa vizuri na ka upepo huku kana ku puliza puliza, yani mpaka mtu unachanganyikiwa, unaweza usiende kulala huko ukalala tu hapa hapa. Alafu kingine, mhudumu anapokuwa ana shida na mtu aliyoko kwenye vyumba, so mpaka agonge gonge mamilango jamani, ni kubonyeza tu hapa unasikia krrrr. Sitaki mengi, njooni ndani. Neverland Lodge ni sehemu ambayo unaweza ukatamba tu mwenyewe ukahisi kama uko na mtoto mzuri. Ukiwa Neverland Lodge, sehemu ya parking, unaweka gari lako vizuri na linalindwa katika usalama mkubwa. Alafu kingine, ukiwa unahitaji maswala ya vinywaji na chakula, Neverland inakupatia ukiwa ndani mwako tu umekaa umetulia. Alafu muda huo utakuwa una peruzi kidogo kidogo bure kabisa. Hata ukisema sasa huo una shida tu ya kudownload, wewe nenda Neverland Lodge, chukua chumba chako, kaa ndani, una download vitu bure. Kilichokuja kunichanganya kabisa ambacho ni kikubwa, asubuhi unapewa chai bure bila kulipia chochote, yani unagongewa tu, unaambiwa chai hapo kunywa bure. Baada ya hapo ukija ukipata na wifi bure, unataka nini sehemu nyingine? Karibu bwana Neverland Lodge ni sehemu ambayo unaishi vizuri kama uko kwako. Pengine tu labda niseme mazingira yaliyoko hapa ni ya utulivu bila kelele. Ukibana mlango unajisikia wewe mwenyewe tu mle ndani. Karibuni sana. Mimi nipende kuambia usiende sehemu nyingine. Unapofika Tabora, ulizia Neverland Lodge, itakupeleka mpaka sehemu husika. Ukiona na kudanganya, fika uone mwenyewe. Kikanichanganya zaidi, naingia ndani nikabonyeza maji ya kada ya moto mpaka nikamtegea mhudumu, njoo nipunguzie bwana. Acheni, Neverland Lodge ni sehemu ya kuenjoy.